Kuna kitu kimoja wanawake lazima mufahamu kuhusu wanaume. Pale unapoweka picha zako za nusu uchi katika mitandao ya kijamii, ukiwa katika mikao tofauti ya kuvutia au kuonyesha matiti yako, au ukiwa umelala katika mtindo ambao unachochea tamaa za ngono, kitu ambacho unakifanya ni kufanya wanaume kuingiwa na uchu wa ngono juu yako. Najua wengi mnafurahi sana kupata likes nyingi sana, zaidi ya 500, komenti za kutosha na teksti za kutosha inbox. Hilo linakufanya uwe na dharau, pia ujisikie uko zaidi kuliko watu wengine duniani. Lakini kitu kimoja unachotakiwa ufahamu ni kuwa ukweli hasa wa wanaume wanao like na kukomenti katika hizo picha zako au wanaokutumia teksti za mapenzi inbox kwako, nia yao ni kukutumia tu na kukutupa kama tishu ya shughulini. Uhalisia wengi wanachukulia kwa sababu hakuna hata mmoja kati yao ambaye atakuwa tayari kukuweka ndani kama mke wake. Niamini mimi Ibraa Th Don, wanakuchukulia kama kahaba tu unayetafuta kiki mitandaoni. Wengi miongoni mwenu mnapoambiwa hivyo unasema uachwe, kwani hayo ni maisha yako na unafanya vile unavyojisikia. Ni kweli, lakini umewahi kujiuliza kuhusu kesho? Basi tambua tu, hakuna kitu kinachopita bila malipo. Mwanaume awe tajiri au maskini, wote wanataka mke ambaye ameistirika na anajiheshimu mwenyewe. Kuvaa vizuri nguo ambazo hazionyeshi maungo yako kunaeleza machache sana kuhusu mwili wako, na hilo linafanya wanaume wengi kukuheshimu sana. Huko kunaeleza kuwa umelelewa katika maadili mazuri, na kweli unaweza kuwa mke wa mtu na pia kuwa mama wa watoto wa mtu. Je, unafahamu kuwa wanaume wengi hawaangalii urembo unaotokana na kujipamba sana? Mwanamke mzuri ni mzuri tu, hakuna namna nyingine ya kueleza. Uthamini mwili wako, kuwa wewe mwenyewe na jiheshimu. Mume bora ambaye atakuheshimu atakutafuta tu. Thamani ya mwili wako, ewe msichana, ni mali. Je, umewahi kujiuliza kwa nini vitu vyenye thamani sana vinapatikana kwa tabu? Kaa kitako na utafakari, utapata jibu. Tunza mwili wako kwa yule ambaye atakuweka ndani kama mwenza wake. Pia fanya maamuzi sahihi na ya busara. Badilika, najua unaweza, kwani Waswahili wanasema bora lawama kuliko fedhea. Kwani ukijistiri unapungukiwa na nini? Follow me on Facebook, Ibraa Th Don, Instagram, Ibraa Th Don, and WhatsApp number 0652 355 325. Ibra the Don.
Mapenzi Mubashara.